Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Kama ni wewe sasa, amua vile unataka. Najenga soko kubwa Othaya.
Kwa mlima, mlima una wenyewe.
Tunangojea maoni yenu watu wa mlima. What are you saying?
Mchecheto.
Hayawi hayawi mwishowe huwa hatimaye the king of the mountain William Samoei Ruto ametua mlimani.
Hapa hapa Nyeri, mimi vile vile naenda kwa soko yenu hapa Naro Moru. Mimi nilisema kwa wakulima, ili tuweze kupata mahali ya kuuza mazao yetu na pia tuweze kuweka biashara katika mazao yetu, lazima tuwe na masoko.
Yes, and the undisputed king of the mountain amekuja na ahadi chungu nzima.
Najenga soko kubwa Othaya, najenga soko kubwa Nyeri Town, tunajenga soko hapa Naro Moru, tunajenga soko Karatina, tunajenga soko in every big town in this county.
Sio Othaya tu, hebu songa kidogo.
Hapa Engineer, kwa sababu ni town kubwa, ilikuwa imepangiwa soko ya milioni 50. Nikasema soko ya milioni 50 haitoshi. Sasa leo mimi nimekuja hapa kuanzisha soko ya milioni 390. 390 million. Nyinyi mnanielewa?
Yes, Mutahi, the king has arrived. King of the mountain has arrived.
Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima.
Ala,
Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Sisemi kitu hapo, tulizeni tu kidogo. Natembea naona hii story ya Ruto na Gachagua na hao wengine 2027.
Nataka jamii ya Wakalenjin pia 2027 mkubali kuunga mtu mwingine. Hii serikali ya Harambee, maana Mheshimiwa Rais serikali inamsumbua, anavunja baraza la mawaziri kila siku. Serikali inasumbua rais, ndio? Inua mkono 2027, achia mtu ambaye anaweza kuongoza taifa la Kenya. Yule mtu ambaye ataenda kuvunja hiyo mambo hiyo njama hiyo atakuwa ni Mluya. Mluya akikuwa rais atakuwa amefungulia jamii zingine zote kwamba pia wanaweza kuwa marais wa Kenya.
Ala, hii mambo chunga sana Sudi. Sudi anakuona na Faruk anakuona. Unajua hao ndio macho ya rais. Umemulikwa wewe.
Watu wa Trans Nzoia, msiseme tawe ovyo ovyo, muwe watu ya kuleta maendeleo, sio?
Njaa, njaa, mapendeleo, umaskini, mafuriko, kiangazi, magonjwa, vifo, vifo. Ford Kenya, Ford Kenya.
Kuna mwingine hapa Trans Nzoia, huyu gavana wa Trans Nzoia. Watu wetu. Watu wetu wanapea sumu raia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Badala afanyie raia kazi, kazi yake ni kutenga watu wetu. Sasa watu wetu mpaka lini kama hajafanya kazi yoyote, kazi yake ni kuzunguka tu na kuongea matope.
Serikali na uanga watu, na mimi najua pia wanaweza maliza mimi. Lakini hata mimi nikienda watu yangu mkunua kama natembea tuambie kitu fulani, kama tunataka kuondoa kwenye umaskini, sisi wenyewe Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu ya kupiga kura.
Kila kinachofanyika kitakuwa ni kivumbi kweli. Rigathi, King amefika mlimani.
Na tuache uongo, kwa sababu ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo, si waongo?
Ai bwana.
Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye, sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi, si ndio?
Rais, hatumetengea hawa watu
hapa Engineer. Sasa leo mimi nimekuja hapa kuanzisha soko ya milioni 390. 390 million. Nyinyi mnanielewa?
Sasa Riggy G, hebu tueleze vizuri hii story inaendaje? Rais ndio amekuja na masoko, mambo mengi kabisa huko Mlima Kenya.
Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye, sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi, si ndio?
Kwani mnasema mkaribishi rais?
Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe, mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani, na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa.
Wololo.
Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo.
Kumkaribisha rais mnahitaji nini? Si watu tu wamejitokeza bwana.
Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000. Hiyo maneno yote nataka from 20 to 30,000.
10K unasema?
Lakini mlikosania wapi na Riggy G, rais?
Wabunge wakaanza vita kwa sababu wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia wataenda nyumbani. Mimi naweza kukufanya one term president, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10?
Wa. Sasa mkasemaje?
Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, kama ni wewe sasa amua vile unataka.
We, allegations kubwa hizi.
Haya, watu wa mlima, tumeshasikia maneno ya rais.
Ah, hiyo acha bwana.
Tunangojea maoni yenu watu wa mlima, what are you saying?
Yote 9, 10.
Sasa leo mimi nimekuja hapa kuanzisha soko ya milioni 390. 390 million. Nyinyi mnanielewa? Akasema ile kazi kidogo inamlemea. So nikakakaa kidogo nikaona kweli amelemewa.
Vijana tunatembea na ona vijana tunatembea na
Hata mimi niko na ndoto
kina mama wanatembea na hata na baba wanatembea na boda boda wanatembea na
kwamba hii siasa ya kupangia watu kwamba jamii mbili inakuwa president, president, president.
Wafanyikazi wanatembea na hata polisi wanatembea na wafanyabiashara wanatembea na
Hiyo njama hiyo lazima ivunjwe, si ndio?
Watu wote wanatembea na
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.